Kiti kiti hoye paye toyo para kulegisu e hoye paye hey ho. Kiti kiti hoye paye.
Makofi kwa Wamasai. Ongeza makofi kwao.
Karibu baba mchungaji, karibu mkuu wa jimbo, itifaki imezingatiwa. Karibuni sana katika banda hili la Wamasai. Hapo unapotuona ni Wamasai na vyakula vyetu vya asili. Lakini kabla hapo ningependa kuelezea kidogo Wamasai. Wamasai ni moja ya makabila makubwa Afrika na ni kabila ambalo liko zaidi ya nchi moja.
Catherine, sauti imekata nje huko.
Kwa hiyo tunaweza kusema ni kabila la kipekee ambalo liko zaidi ya nchi moja. Wamasai ni kabila ambalo lina utajiri mkubwa sana wa vyakula na ni kabila ambalo kwa sasa tunaweza kusema kwamba ni moja ya makabila ambayo yanalinda sana uasili wake au utamaduni. Katika vyakula vyetu vya Kimasai, kila muona ng'ombe aliwi na kila mtu, kila kipande sehemu yake.
Asante Mheshimiwa Baba Mchungaji, karibu na mkuu wa jimbo karibu. Nne. Hapa tuna nyama hapa, nyama sehemu ya baba mwenye mji. Hapa ni nyama ya nani, akiwa kama baba ana jirani yake. Nyama hii anapewa. Hii hapa kama mnavyoiona ni nyama ya wazee wa majirani, ndio hii nyama wanaweza wakapewa. Hapa tuna supu. Supu hii mkusanyiko wa nyama hizi, mifupa na nyama baadhi, ikatengenezwa dawa. Dawa hii ya kienyeji, hii ni dawa ya kienyeji, hii ni mitishamba. Mitishamba hii ina zaidi ya miti 4 ndani, na kila dawa ina nafasi yake ndani ya mwili. Kila kiungo ina uwezo wa kutibu. Ndio maana ya mkusanyiko wa dawa hii hapa. Hii hapa hapana, sio kama kile kikombe cha babu. Hapa una uwezo wa kuonja na una uwezo wa kunywa na una uwezo wa kunywa kwa sasa hivi mpaka masaa 3 au masaa 4, una uwezo wa kuona mabadiliko ya dawa hii, kwa sababu ni dawa ambayo inaingia ndani ya mwili faster na ina uwezo wa kutibu maradhi madogo madogo yaliyoshambulia ndani ya mwili wa binadamu. Tunaomba baba mchungaji dawa kidogo aweze akaonja. Onja baba. Mheshimiwa baba mchungaji, hii ni dawa hii.
Asante Masai, Mungu awabariki.
Baba mchungaji bado. Baba mchungaji, tunapoongelea kabila la Wamasai ni kabila ambalo ni kabila wakarimu. Kwa hiyo tunapotembelea na kama mgeni amekuja ni baba kuja na mke wake, basi kuna zawadi baba na kuna zawadi ya na zawadi ya mama. Mchungaji, kama mama mchungaji yupo ili aweze kupokelea zawadi. Sasa ya mama mchungaji huwa ni chakula ambacho atakwenda kumtayarishia baba. Kwa hiyo atapewa nyama ambayo ni mbichi. Hiyo ni mbichi. Karibuni sana.